Yetu hatukuzungumza chochote, mengi yamezungumzwa, tunayaona. Hatukutaka kujibu chochote kwa sababu hakujibiwa ilikuwa ni sisi tuanze kusema, wao wajibu, lakini wamekimbia mbali zaidi, wao kujibu bila kutusikiliza sisi. Sasa tulijadili tukaona siku ya leo Injinia Hamad Masoud ambaye alikuwa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama ACT Wazalendo Taifa, sasa ni muda wake wa kuzungumza, wananchi wakajua nini kilichojiri, nini kilitokea, ili watu waelewe upotoshwaji mkubwa ambayo unaendelea sasa. Tunataka tuseme ili watu wajue ukweli uko wapi, na hili lazima waandishi, tunaomba ushirikiano wenu, mweleze kinagaubaga kitakachozungumzwa leo ili dunia ijue opposition Tanzania inadai katiba mpya, inadai tume huru ya uchaguzi, hali ya kuwa kwenye vyama vyetu bado hatuna hiyo tume ya taifa ya uchaguzi na tume yenye haki, uhuru na uwazi ndani ya vyama. Tunahitaji wananchi wajue kwamba tunahitaji katiba mpya, lakini sisi wenyewe tunaohitaji, baadhi yetu hatujawa na utayari ndani ya vyama vyetu kutenda haki. Sasa hii ni nafasi ya mgombea, yeye atasema kila kitu, na sasa ni muda mwafaka wa kumkaribisha. Karibu mheshimiwa.
Ndugu waandishi wa habari na wananchi ambao mmehudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho ametujalia mpaka sisi leo tukaweko hapa saa hizi. Yeye ndio kushukuriwa na alhamdulillahi rabbil alamin. Nimekuiteni kwa madhumuni ambayo ndugu Salim Sud ameeleza, na nashukuru mmehudhuria. Mkutano huu ni mdogo lakini ni mkubwa kwa hayo ambayo yatazungumzwa, lakini pia kama haya mtafikisha huko kunakohusika. Baada ya shukrani hizo, kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Hamad Masoud Hamad. Mpaka sasa hivi ni mwanachama wa ACT, mjumbe wa kamati kuu ya ACT. Ndugu mliohudhuria hapa, kihistoria yangu mimi katika siasa, kesho kutwa Februari 17 natimiza miaka 30 kamili mfululizo katika utumishi wa siasa. Miaka 30 ni umri mkubwa, ni nusu ya muda ambao nimeishi tangu kuzaliwa. Mimi kielimu nina shahada ya pili ya uhandisi ujenzi, Master's degree in Civil Engineering, niliyoipata Uingereza katika chuo kinachoitwa Loughborough University of Technology. Huko chini sisemi primary nilikuwa wapi na wapi na wapi, lakini nazungumza yale ambayo ni muhimu zaidi kuliko ambayo ningechukua muda kueleza mengine. Ni Mtanzania kwa vigezo vyote, ni Mzanzibari kindaki kindaki, na ni Mpemba fyoko. Utumishi wangu baada ya kumaliza masomo, nimekuwa mwalimu chuo cha ufundi cha Karume na mkuu wa idara ya uhandisi ujenzi, Head of Department of Civil Engineering. Nimekuwa mratibu wa miradi yote ya Wizara ya Elimu wakati nikiwa mwalimu, miradi ya ujenzi. Nimekuwa mkurugenzi wa idara ya maji kwa muda wa miaka 5, mwaka 90, mwaka 85 mpaka mwaka 90. Nimekuwa mhandisi mkuu wa idara hiyo. Nimekuwa waziri katika Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano kwa muda wa mwaka mmoja na nusu katika awamu ya kwanza ya serikali ya Umoja wa Kitaifa 2010 mpaka 2015. Mimi nilikuwa waziri 2010 Novemba mpaka 2012 Julai, ni kama mwaka mmoja na nusu hivi. Nilijiuzulu waziri kwa sababu meli iliyokuwa inakwenda Pemba kutoka Unguja ilizama na maisha ya watu karibu 2000 yakapotea. Meli haikuwa serikali wala mimi sikuwa nahodha, lakini kwa sababu usafiri uko chini ya Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano, nikasema mimi kwa heshima yangu, kwa heshima ya chama changu niwajibike kisiasa. Kwa hivyo nikajiwajibisha. Mtaona ni ajabu, lakini mimi nilifanya hivyo na nyinyi ni mashahidi. Nimekuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15, 95 mpaka 2000, lakini mwaka 97 mpaka mwaka 2000 nilikuwa gerezani rumande, sikufungwa. Mimi na wenzangu 17, kwa jumla tukiwa 18, tulitengenezewa shtaka jinai kubwa kwamba sisi tulitaka kumpindua Dr. Salmin Amour. Sasa hiyo kesi si ya kawaida. Kwa hivyo tukawekwa huko miaka 3. Miongoni mwa hao ambao tulikuwa jela ni mimi, Mzee Machano, marehemu Maalim Sudi Yusufu, Nasoro Sefu, Hamadi Manga, Hassan Mbaruk na wengine na wengine na wengine. Lakini pia walikuwa wanawake wawili, Bizuena, Bizulekha na Bi nani ule Bizena. Lakini mwingine alikuwemo ni Babu Duni. Lakini Babu Duni tulimpokea sisi. Baada ya sisi kwa miezi 9 ndo naye akaja pale. Kwa hivyo sisi tulikuwa wenyeji, yeye akawa mgeni kidogo. Katika utumishi wangu wa uwakilishi mwaka 2000 mpaka 2015 mimi sikugombea, kwa sababu wakati huo sisi watu wanachukua fomu Za vyama na vinginevyo tulikuwa jela, kwa hivyo hatukupata fursa ya kugombea. Lakini 2000, 2005, 2005, 2010 mimi nilichaguliwa, na 2015, 2020 nilichaguliwa mimi na wananchi wa jimbo la Ole kuwa mwakilishi wao. Kwa hivyo hiyo ni utumishi wangu serikalini. Muda wote nilipokuwa waziri wakilishi nilikuwa waziri kivuli wa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati na Ardhi. Mtu akiniuliza katika muda wako wa uwakilishi ni jambo gani kuliko yote unalikumbuka au unalipa kipaumbele na unaweza ukaona fahari kwamba wewe ni kwa sababu, basi ni namna umeme kutoka Tanga kwenda Pemba ulivyofanikiwa. Niwadokolee kidogo tu. Pemba tangu enzi ya jadi ilikuwa inatumia majenereta, na kwa hivyo majenereta yale muda mrefu ilikuwa hafanyi kazi, na kama anafanya kazi hakuna diesel. Almuradi Pemba ilikuwa ni giza, na kila serikali ikiambiwa basi jamani, fanye utaratibu, tuchukue umeme kutoka mahali gani twende wapi na wapi na wapi, wanapiga chenga. Umeme kutoka Kidatu kwa kupitia Ras Kilomoni umeletwa hapa Unguja Fumba hapo. Kwa hivyo kuna submarine cable iliyotoka Ras Kilomoni mpaka Fumba, halafu Unguja ikapata umeme. Nakumbuka kama leo Mheshimiwa Mansur akiwa waziri wa maji, nishati, ardhi na mazingira alitamka rasmi kwamba uwezekano wa umeme kutoka Tanga kwenda Pemba haiwezekani, na akataja sababu zake, kina cha maji, mawimbi na hivi na hivi, sababu tu. Kwa hivyo watu wa Pemba waendelee kutumia majenereta. Miaka nenda miaka rudi, Pemba walikuwa na safa. Mimi kama waziri kivuli nilitakiwa nijibu, nikaingia mitandaoni nikaja na jibu. Nilisema, wajua ukiwa kwenye opposition unatakiwa uwe very harsh, very active. Nikasema hakuna waziri muongo kama Mansuri. Spika Kificho akaniambia futa, nikamwambia sifuti, nisubiri nimalize, halafu kama kuna haja ya kufuta mimi nitafuta kauli yangu. Nikatoa vielelezo na vigezo, maeneo ambayo umeme umetoka mahali fulani kwenda mahali fulani, ambapo hali ya mawimbi, kina cha maji na vingi vinginevyo ni vikubwa zaidi kuliko Tanga Pemba. Kuna nchi nyingi ina visiwa, visiwa tena hivyo vidogo vidogo, lakini masafa kutoka main island mpaka hivyo visiwa pengine ni mara tatu kutoka Tanga Pemba. Kina cha maji hapa ilikisiwa mita 800. Kuna mahali muna kina cha maji, yani kutoka maji ya juu mpaka kufika kwenye tako kabisa, mkoko ardhini baharini ni kilomita 2. Kuna mawimbi nguvu yake ni mara 5 kuliko mawimbi ya bahari inayokata Tanga Pemba. Kwa hivyo suala kwamba ya kina, mawimbi, umbali halina mashiko. Na kwa bahati sisi tukikosoa tunatoa na ufumbuzi. Nikawaambia sisi huku CUF tuna ufumbuzi, tutapata mfadhili na si Mwarabu, Maana ukisema mfadhili alafu kita Mwarabu, Afro Shirazi iko pale pale, mashikio yote yako hivi. Afro Shirazi ndio CCM. Tunaye mfadhili ambaye hapa kashafadhili miradi mingi. Namuomba waziri, tukimaliza kikao hichi tufatane mguu kwa mguu, twende kwa huyo mfadhili. Leo simtai, nikasema basi ndo hoja nimeshinda tena. Baada ya baraza kwanza, Mheshimiwa Mansuri aliniita akaniambia, Mheshimiwa, nakushukuru, wataalamu wangu wamenidanganya, wamenidhalilisha. Tukatoka mimi naye mguu kwa mguu mpaka kwa balozi wa Norway. Balozi akafurahi mno kwamba sehemu mbili, two parties, opposition na serikali wamekuja. Tukazungumza naye kwa kina. Kwa kweli mimi nasema uigo kuiga kwa mwafaka ni ule wangu mimi na Mheshimiwa Mansuri. Norway ikakubali kufinance kama grant, si mkopo. Tenda ikaitishwa na hivi na hivi, na leo Pemba kuna more reliable electricity hata kuliko hapa Unguja. Nasema haya, nasema kuna mambo mengi, lakini kitu ambacho nakikumbuka katika tunavyovikumbuka vingi, kimoja ni jinsi Pemba walivyopata umeme kutoka Tanga kwa msaada wa serikali ya Norway. Tunashukuru sana sana sana, na wanaendelea kutusaidia. Utumishi wangu katika siasa, nimejiunga na chama cha CUF mwaka 1992 mara tu vyama vilianzishwa, mpaka Machi 2019. Hesabu japo kwa vidole ni miaka mingapi? Nikiwa CUF nimeitumikia CUF kwa muda miaka 22 mfululizo, nikiwa mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa idara mbalimbali, kurugenzi mbalimbali ambazo zilikuwa katika chama cha CUF. Hakuna hata mmoja, nasema tena kwa mdomo mpana, hakuna hata mmoja aliyeitumikia CUF katika level hiyo ya kurugenzi au naibu mkurugenzi kwa miaka yote hiyo. Wengine miaka 5, mengine 10, mengine 15, hakuna. Na nikafikia mpaka kuwa naibu katibu mkuu. Nimeserve katika kurugenzi ya haki za binadamu. Mwanzo mara baada ya chama kusajiliwa, mimi nilianza kuwa naibu mkurugenzi wa haki za binadamu. Utaratibu ni kwamba mkurugenzi akitoka bara, naibu anatoka upande wa pili, kwa hivyo anatoka Zanzibar. Baada hapo nikaingia kwenye ukurugenzi wa organization, nikaingia ukurugenzi wa uenezi. Ilipokuja mwaka 2001 yakatokea maafa, maandamano tuliofanya, watu kadhaa wakauliwa, maelfu ya watu wakakimbia kwenda Tanga, na mia walibakishwa na vilema. Mimi ni mwenyekiti wa CUF wakati huo alikuwa Profesa Lipumba. Akanambia, Hamadi, kwa hali ilivyo, rekodi ulionao katika haki za binadamu na kubadilisha kutoka organization unakwenda human rights. Nikarudi human rights, na kazi ambayo nimefanya ni remarkable. Naibu wangu au desk officer wangu akiwa Said Miraji, tulifanya kazi ya hakika. Watu waliokufa, vilema, vizuka, mayatima waliokimbia kutoka Pemba na penginepo kwenda Mombasa. Shughuli yote ile ilikuwa kwenye kifua changu na tukaorganize vizuri, alhamdulillah, mpaka fika mahali wakimbizi wakarudi, Na mpaka naondoka mimi katika kurugenzi ile, tulikuwa tunatibu wagonjwa wote ambao walikuwa ama Dar es Salaam wenye risasi miilini hali kadhalika. Kwa hivyo kwenye politics naweza nikajigamba kabisa kwamba katika shughuli za kisiasa, na hata juzi kwenye mkutano mkuu nilisema, lakini mkutano mkuu wa ACT nikasema katika struggle hii ya politics I am the most senior kuliko nyote mlio kwenye mkutano huu. Au atokee mtu hapa aseme from 92 moja kwa moja mpaka 2022, miaka 30. Kwa hivyo kwenye siasa mimi si mgeni. Kwenye siasa mimi si mgeni. Sasa hiyo nimekupeni tu kwamba nimetumikia katika serikali na nimetumikia katika siasa na naendelea kutumikia kwenye siasa. Ndugu waandishi, mtafaruku ulioingia kwenye CUF ilibidi tuhamie chama cha ACT Wazalendo. Mgogoro si uhadisi, utachukua muda mrefu. Lakini mimi kadi yangu ya ACT niliyokabidhiwa tarehe 19 Machi katika programu ya Shusha Tanga Pandisha Tanga ni nambari 00019 18 00018. Ile ya CUF ilikuwa Z 0019. Tulipoingia mle ACT, kwa tulivyoiona na namna ambavyo tumezoea CUF, tuliona kama ni klabu, ni NGO, ni kampuni ya mtu binafsi. Nasema hiyo ni tafsiri yetu. Hapa Zanzibar ilikuwa na ofisi, nikisema Zanzibar Unguja Pemba, hazidi ofisi 4. Sasa kama ni tawi, kama ni jimbo, kama ni according to the structure. Lakini ACT Zanzibar, Unguja na Pemba walikuwa na ofisi hazidi 4. Shusha Tanga, pandisha Tanga, overnight tarehe 20 Machi 2019 ACT ina ofisi 614 overnight. Hiyo ni kuliko tsunami. Basi tukaendelea na ACT na mpaka hii leo mimi hapa nilipo ni mjumbe wa kamati kuu ya ACT. ACT kuna mkutano mkuu juu, kuna halmashauri kuu, kuna kamati kuu, kuna secretariat, na alafu tena kuna uongozi mwingine wa mikoa na majimbo au kata na mpaka tawi. Ukishakuwa mjumbe wa kamati kuu, maana yake mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyoitafsiri sisi ACT. Kwa ukubwa ambao ulipatikana kufumba na kufumbua, tukaamini kwamba sasa haitakuwa klabu wala haitakuwa NGO wala haitakuwa kampuni, itakuwa taasisi. Wote tuliotoka CUF tuna uzoefu mkubwa, tukiongozwa na jemadari, icon, nembo ya Zanzibar na hata Tanzania, marehemu Maalim Seif Sharifu Hamad. Ndugu waandishi, tumekwenda, yametokea yaliyotokea, pandisha Tanga, shusha Tanga. Hapa ninaposema, walio Pandisha tanga. Waliopandisha kupandisha tanga ni kuwa mwanachama kwa kadi ya ACT. Jimboni kwangu ambapo ni very strong jimbo ni 27%. Kuna 73% bado hawajapandisha tanga. Kuna majimbo ni 15% tu, na yako mengine machache kwa darubini yamevuka 50%. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba wale wanachama waliokuwa CUF wakaingia huku zaidi ya 60% hawajapandisha tanga. Ni miaka miwili sasa. Tena muda wote huo tukiwa naye jemadari wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye tangu afariki kesho kutwa anatimiza mwaka mmoja. Na kishindo kilikuwa pale, shusha pandisha. The first impression is the deepest, wazungu wanasema. Kama unashoka wewe unataka kukata mti, basi ile ya kwanza ile itakwenda deeper kuliko nyingine zote zinazofuata. Sidhani kwamba kwa miaka ya karibuni watakaopandisha tanga watafika 50%. Sidhani. Kuna sababu kubwa. Wengi bado wamo tu wapenzi, mashabiki, lakini hawajaamini, wanasubiri tuingie tutoke, tuingie tutoke, tufanyeje tufanyeje. Nasema that is my opinion and feeling. Sababu iko wapi? Kwa nini wewe mpaka sasa hivi hajafika hata 90%? Why? Wamekufa wote? Hapana. Watu wana wasiwasi. Nasema Zanzibar hiyo, eh? Sisemi kwingine ambako sijui. Hivyo ndivyo tulivyoikuta ACT. Na nafikiri ndivyo ilivyo hadi sasa. Tunakwenda chama cha kitaifa. Kwa hiyo hata ukiona watu watatu tu bara, ukiwa na wawili tu hapa, hicho ni chama cha kitaifa, kinakidhi kikatiba na sheria za nchi. Katika mtu ambaye tulimpenda, tukamwogopa, tukamheshimu, tukamwenzi, basi hakuna kama marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Hakuna. Katika uhai wangu mie sijamuona, inawezekana walikuweko. Nataja watu hapa maksudi. Hamad Rashid bamjua, Juma Othman, Musa Haji, Nasoro Sefu, mwajua kweli? Bimagimbi, Khalifa Gando marehemu, plus plus plus. Hao yuko atokee Unguja hapa. Hao wali default, waliachana na Maalim Seif, wakaunda vyama, wakabaki kwenye vyama wengine, and so on and so forth and so on. Said Miraji mwamjua? Namchanganya kundi ile. Hamad Masudi mwamjua? Alibaki Hamadi Masudi peke yake na Seif Sharif mpaka Seif Sharif amefariki. Hivyo nyie mnaweza mkaamini kwamba wale wote walitoka kwa sababu hampendi Seif Sharif? Mnaweza mkajiaminisha hivyo? Hakuna sababu yote ya wale ya kutoka. Maalim Seif aliwatukana, aliwapiga, aliwakejeli. Kwenye chama chetu mimi nasema kuna silent killers. Silent killers. Jiulizeni kwa nini hakutokea hata mtu mmoja Unguja?
Waka default. Na kwa nini wakawa wale? Na kuwa nucleus. Nasema tena, nimetoa mifano tu. Hamad Rashid, Bi Magimbi, Juma Uthmani, Musa Haji katika uanzishaji wa chama cha CUF alihama kwake, kenda mikoa yote. Yeye mwenyewe akihadisi hapo kwambia alikuwa fika Mkuranga wakafukuzwa na Simba. Akamwambia Musa Haji, wewe Simba mbio zake asikupate. Yaani kazi ilikuwa ngumu. Sasa mtu huyo wametoa pesa zao, fedha zao mkononi. Musa Haji aliuza kila kitu ule. Hamadi Rashid kauza kila kitu. Alipo Maalim Seif yupo Hamadi Rashid, yupo Musa Haji, yupo nani, yupo nani, yupo nani. Kuliko watu wengine wote. Hivyo yaingia akilini kwamba walitoka tu kwamba wana mkimbia. There is a silent killer. Kuna siku tulikuwa kwenye kikao, Maalim Seif ni makamu wa kwanza wa rais awamu ya kwanza. Mazrui ni naibu katibu mkuu. Mkutano huo, kikao hicho tulifanya Mtendeni, ofisi ya mwenyekiti gorofani pale. Viongozi wote wakuu wa Zanzibar tuko pale. Tulikuwa tunajadili jambo kubwa, tathmini ya uchaguzi tunakokwenda. Mnaweza msiamini, katika mjadala ule ilitoka kejeli na jeuri. Mheshimiwa Mazrui akakunja kunja vitu vyake, unajua tena we, kunja kunja huyo kafunga mlango kanda zake, kafunga mlango wote. Angalia, anafanya hayo mbele ya Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais. Bado tuko kikao, anatoka, kuna mtu anasema tokile mbali, una umuhimu gani we, nenda. Mwanisikia? Ndani ya saa 1:30 inaletwa barua, Mheshimiwa Mazrui amejiuzulu nafasi zote, anabaki kwa mwanachama. Sasa Mazrui yupo hai, angekuwa kishakufa nikasema hapa, anasema tu Maalim Seif marehemu, Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko awe katika Firdaus, na umakamu wake wote, akamfuata Nasor Mazrui kwake Mtoni, akaenda akazungumza naye. Sisi kwa Maalim Seif marehemu huna chochote atakachokuomba ukakataa. Ndivyo alikuwa yeye, alikuwa ni icon. Unamkatalia Seif Sharifu, unamkubalia wewe? Nani unamkubalia? Nasor Mazrui akarudi roho yake, barua ile akasema basi, akaendelea. Latest, naweza msiamini, lakini ndivyo hali halisi ilivyo. Baada aliyotokea uchaguzi huu ambao Mwinyi umemweka kwa rais, haukuwa uchaguzi, ulikuwa balaa tu. Lakini tunafika mahali kwamba jamaa tutafanyaje? Processes zikenda kwamba tuingie au tusiingie. Marehemu Maalim Seif mwenyewe akafanya ziara Unguja na Pemba kote, kila wilaya anawauliza watu baada ya majadiliano na hoja kubwa, tuingie tusiingie, na kama tuingie kwa nini, na kama tusiingie kwa nini. Basi ripoti ikawa compiled Unguja na Pemba, ikawasilishwa kwenye kamati kuu.
Kamati kuu. Kikao kilifanyika Lamada. Kuna Lamada branch, rasi branch iko opposite na makao makuu ya mambo ya ndani. Kuna jina ile hoteli inaitwa sijui Nona, sijui kitu kama hicho. Lakini nakwambia nini? Ile ni affiliation ya hoteli ya Lamada ile iliyoko Ilala. Kikao tumefanya mle. Wakati tunasubiri wakubwa waifike, mimi kuna mtu akanita kando, unajua aliyoko yaliyopangwa siyajui, akanieleza. Wasemaje? Asema subiri. Nimeyapata kuta huko ndani mie. Haya, bismillah. Sasa nakuhadisieni ilivyotokea. Tumekaa pale, mwenyekiti Maalim Seif yupo, Ado yuko, nani Zito, wakubwa wote high table pale. Kamati kuu yetu ilikuwa na watu kama sijui 52, lakini siku alihudhuria kama sita hivyo hakuhudhuria. Kwa hivyo akidi ikawa imetosha. Tukapewa ripoti kujadili ziara ya Maalim Unguja na Pemba mahali mbalimbali. Mimi nikaisoma mara ya kwanza, sijaamini. Nikasoma mara ya pili, mara ya tatu nikasema ni wala sio macho yangu, ndivyo ilivyo hii. Wakati wa mjadala, nisikilizeni vizuri, mimi sisingizii mtu hapa. Wakati wa mjadala wa ile ripoti, watu wanachangia wanachangia wanachangia, na mimi nikanyanyua mkono, kacha, unasemaje? Nikamwambia nina mambo matano. Mambo mangapi? Matano. Kwanza nasema ili tujadili tufike kina hasa tuiridhishe, lazima hii taarifa iwe haina mapungufu. La kwanza nataka kutoa mapungufu katika ripoti hii. Ziara ya Maalim Pemba wametajwa wote walioshiriki mpaka katibu wa tawi. Namuuliza Salim Bimani, nilishiriki sikushiriki? Wakati huo Mheshimiwa Nassor Mazrui yuhoi bin Tabani, duniani hayuko wala akhera hayuko. Kwa hivyo alikuwa na kaimu ni Bimani. Namuuliza Bimani, namuuliza Mara Shehe, namuuliza Said Ali Mbaruk, na nakuuliza wewe mwenyekiti Maalim Seif, nilishiriki Pemba sikushiriki? Ulishiriki. Jina langu limo? Halimo. Nakuomba mwenyekiti, kwa sababu hizi ni rekodi, waandike japo kwa kalamu kwamba nami nikaekwa huku chini huku Hamad Masoud na alikuwemo. La pili ni wapi tulipokwenda Pemba? Mimi ziara Pemba Unguja sikushiriki. Kule Pemba ni wapi tulipokwenda katika wilaya nne? Mkoani, Chake Chake, Micheweni, ambapo hakusema hayafuatayo: tuko tayari tuingie kwenye serikali ya kitaifa, na kwa sababu umetueleza Maalim kwamba chama kinapeleka jina hili kuwa makamu wa kwanza wa rais kwa rais, ni wapi katika wilaya nne wali ambao hakusema hayafuatayo kwamba tuko tayari kuingia, wewe makamu wa kwanza rais Maalim Seif wewe? Namuuliza mara shehe, pana popote hapa hakusema? Asema hapana. Said Ali Mbaruk, papo mahali hakusema? Hapana, kila mahali alisema. Bimani, na wewe mwenyekiti akuuliza. Akanyamaza kimya. Unajua ni mtu. Nikamwambia huu muhimu, maana katika vitu ambavyo mmeviarisha 22, hii ilikuwa kwanza haimo. Sasa kama tukubaliana na hao ndio mashahidi, iandikwe basi kwamba wilaya nne za Pemba wamesema wako tayari ACT ingie kwenye serikali kwa sharti kwamba Maalim Seif awe makamu wa kwanza rais. Ikaandikwa. Nataka kuendelea na hoja ya tatu. Maalim Seif akaniambia kaa kitako, mimi ndo mwenyekiti. Kaa kitako. Kaambia bosi sijamaliza. Kaa kitako. Nikaufyata. Wakati tuna break for lunch, Bado yu hai. Akanivuta, comrade njoo. Haya. Akanipa mkono, anaambia leo umemaliza kazi. Na usingekuja kikao hichi. Mtihani mkubwa. Kwa kifupi nakwambieni, yale nilonong'onezwa pale kabla sijaingia kikao, Maalim Seif alikuwa hayumo bwana, kwa makamu wa kwanza. Walishajenga hoja wenyewe huko. Ni mzee, sijui hivi hivi, hivi hivi, hana nguvu tena, hivi. Hivyo mimi nakuulizeni nyie. Kwa kazi ambayo amefanya Maalim Seif Sharif Hamad, ni mtu ambaye kila kitu mhurumie. Ndivyo viongozi walivyo. Kuna ubaya gani kumaliza maisha yake akiwa angalau kijio hakimtabishi? Maalim Seif ameondoka nyumba ile aliyokikaa, deni la ile nyumba na lote kabeba Mazrui 63 million shillings. Hada Yusuf Sharifu bwana, Yusuf Sharifu akaa tu na familia yake. Anadaiwa nani? Mazrui. Mwenza msiamini, alikuwa hayumo. Alikuwa hayumo. Sasa mtu kama yule yake silent killer yake, mnakaa huko hamumuone huruma. Mnamchekea hapa tu Maalim hivi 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 hivi. Yako mengi, namalizia dogo katika hili. Nasoro Mazrui, naibu katibu mkuu, yule kwa zake kwa hajafa Mungu tu. Yule madeni aliyojitwika ya kafu vo ya kafu, madeni aliyojitwika kila kitu na Mazrui hivi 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 hivi, more than 800 million, kauza mpaka nyumba zake. Kesi India aliyofunguliwa, anakwenda mwenye mpaka aona jamaa, ikawa tu mawakili, kesi online, kajitwika yote hapo, haijulikani kafu wala nini. Nasoro yule amepigwa katika uchaguzi wa 2020 mpaka ikawa hayupo. Leo mimi nasema tena, leo nasema tena, hivyo yule ndio kumkosesha makamu wa kwanza. Nakuulizeni, kama kweli kuna huruma, kuna utu, kuna kujaliana, kuthaminiana, madeni mpaka juu ya kichwa analipa pekee, kafu iko wapi? ACT na pesa, deni ni Nasoro Mazrui, na yote kafanya kwa niaba ya, unamnyima, unakuja na hadithi ndefu kwamba manake wasia Maalim Seif, chama hiki halikuwa shamba lake wala gari yake wala nyumba yake, na hilo alijua, na hilo alijua. Hata siku moja hawezi kuhusia kwamba mimi nikiondoka kwa fulani. Aliulizwa Maalim Seif katika Clouds, bwana wewe ukiondoka, asema ako tele. Akawataja watu mpaka mimi nilitajwa. Huyo aliyepewa alitajwa, alikuwa hajazaliwa. Msikae tu hivi mkakaa hivi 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 hivi. Hii ni politics. Watu wamepoteza kila kitu maisha yao, alafu anakuja mtu tu kwa sababu hivi na hivi. Maalim alizongwa ikawa haoni hasikii, na silent killers. Hasa ile ndukulizeni Hamarashi mamjua, Musai mamjua, Muhunzi mamjua, sijui nani mamjua. Mbwa wa Masasi hakokotwi. Juzi Maalim Seif alifariki mwaka mzima. Mwaka mzima. Kwa mujibu wa katiba ya ACT, nafasi kama mtu kafariki, kajiuzulu hivi hivi, ibidi ijazwe. Hatua zikachukuliwa. Hatua zikachukuliwa. Enda haraka haraka. Nafasi kujazwa. Siku moja nakwenda Pemba mie, Kuna mtu anivuta anambia, bosi aliyoko yajua? Sijui. Kaja hapa Kesi. Kesi ni kiongozi wa chama na tangu ilipoanzishwa chama hichi mpaka leo ni Zitto Kabwe. Asemaje? Kazungumza na mratibu kuhusu suala hili la wenyekiti na nini. Alitamka kwamba nitahakikisha mgombea ni mmoja na ni Babu Duni. Naam. Hawezi. Asema haya, kama hawezi. Mimi nikasema haiwezekani. Hata siku moja. Hawezi. Maalim Seif tumwenzi vipi? Maalim Seif wote tunavyomuogopa, tunamheshimu, tunamtii, tunamwenzi. Alipogombea mwenyekiti kaekuwa na vyuma hivi maganja aswi na nani nani. Huyo ndiye peke yake ndio tumwenzi hivyo Maalim Seif Sharifu. Bwana we, bwana we, naoja. Nimeoja na nikatangaza nia mie kwamba mie nachukua fomu. Nikachukua fomu katika jinai ambayo nimefanya duniani na hukumu niliyopata ni mimi kugombea uwenyekiti wa taifa ACT. Iandike, iandalie mara tatu hiyo. Katika jinai, wakati katiba inaruhusu kila mwanachama anayetaka kugombea nafasi yoyote ana haki hiyo, sheria zinaruhusu. Iligeuzwa kwa jinai, iligeuzwa kuwa jinai, na jinai hukumu yake hamna hamna, basi ni kifungo sijui kama miaka 5, 6, 10 cha maisha, inategemea. Basi process imeenda, tumechukua fomu na hivi na hivi, chama kikaa kimegaika pande mbili, hasa hapa Zanzibar na huko bara. Mimi nikadhani watakaogombea wote tutakuwa tunagombea katika capacity moja. Kwa bahati tukatokea gombea hawa mpaka dakika ya mwisho wawili tu. Nimekuja kugundua kwamba kumbe Hamad Masoud hashindani na Duni, ashindana na entire top leadership ya ACT kwa vigezo vyote. Nakwambieni, kwa vigezo vyote. Mimi nilikuwa sishindana na Juma Duni bwana. Kama mtu anajidanganya ajidanganya. Nilikuwa nashindana na uongozi wa juu wa ACT taifa. Haitaki tochi. Kapigiwa kampeni bara kwa gharama za chama. Secretariat bara iligawika sehemu mbili. Sehemu moja akachukua Bashange naibu katibu mkuu, akapewa mikoa yake 8 sijui 5 huko. Moja akachukua Ado katibu mkuu, akapewa mikoa yake. Mikoa 16 wamekwenda. Reason, tunakwenda kujenga chama na kuelimisha watu ACT Kiganjani. Zanzibar hakuna chama. Si upande wa pili wa muungano huu. Huku hakuna secretariat. Kwa nini ni huko tu? Kumbe ngoma hiyo. Nisikilizani vizuri, maana huko kuna maneno mengi. Watu wanasema mimi ninyamaza kimya siku ya 11. Nikasema ngoja mimi niseme leo. Tena mtachanganya huko cocktail. Wamekwenda mikoa yote, wanaambiwa nyinyi mbona mnafanya kampeni hii? Chama kina mgombea wake, chama kina, na hayo yamethibitishwa na mwenyewe Babu Duni. Aliulizwa wakati tunahojiwa, tunajieleza, wewe ulikuwa makamu wa kwanza, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, kipi kilikufanya ujiuzulu ugombee mwenyekiti? Akasema mie bwana, si hiari yangu, viongozi wa chama waliniambia nijiuzulu hivyo hivyo. Ingekuwa ile nini hapa ningeplay. Ala, ndio maana nguvu zote za chama zikaelekezwa huko katika free democratic fair election, asingefika hata 20%. Nasema kweli kweli, Asingefika hata 20%. Mimi najiamini bwana, wala sibahatishi. Mimi najiamini, sibahatishi. Hakuna programu yoyote ambayo mimi nimefeli. Watu wote walishindwa kuzuia daftari Pemba. Wote. Watu washaandika wa Micheweni, wa Konde, wapi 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 wapi. Nikasema wasijeole hawa. Hawa wasifika ole. Wameingia choo wala si cha kike. Choo hakina shimo wala hakina kile bakuli. Walipoingia ole nikasema hapa hapa. Na ni plani, sikumwambia mtu yote. Daftari likasimamishwa. Majadiliano yakaenda baina ya CUF na CCM na serikali. Ikakubalika tunaanza upya. Na wakati huo walishaandikisha majimbo 3.5. Konde, Micheweni, wapi kule Mgogoni. La nne Micheweni ilikuwa ni jimbo la Tumbe. Wamefanya shehia mbili, zile mbili sasa, wakiwa kila waifanya shehia nne nne. Zile mbili wakachanganya na ole wilaya. We, mchezo. Tukakubaliana uandikishaji urudi upya. Dadi alikuwa mkuu wa mkoa anaambia mwana haramu wetu tulikuwa tushabja mabao majimbo kwa sababu alikuwa anaandikisha anayemtaka na sio mtaka, hata kama una nini zile vielezo vyote out. Tukaingia kwenye uchaguzi tukawapiga vibaya sana majimbo yetu yote Pemba tukachukua, tukabakisha wodi moja tu Pemba, moja tu ya Makongwe. Leo mtu ana mdomo mrefu tena jeuri na kejeli. Kwa ufupi nakwambieni, mimi niliingia uchaguzi ule sikuwa nashindana na Juma Duni, asha lillahi, nilikuwa nashindana na entire leadership, top leadership kwa vigezo vyote. Hata hapo juzi mimi nina posta hii, naomba ilibaki ile kuchukua kibati nikaka pale darajani tu nikaeka hivi. Hata watu ambao sijawahi kuomba nimewaomba, nisaidie na jambo hili, hili hili hili, nikatayarisha hivi. Walitaka 600 vipeperushi hivi, huku na huku, huku na huku, nikapata 300. Tukwambia Hamad Masoud kapewa pesa ni CCM, kanunuliwa hivi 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 hivi. Shit, shame. Hiki hapa nakileta 300. Mwenzangu alitengenezewa of the high quality, alitengenezewa hizi, hata kama ingetaka 10,000 hakuna watu wako hapa tu. Vimeteremshwa kutoka kwenye gari ya KC pale Mlimani City, watu wanaviona hivi, kila kitu kafanyiwa. Baya kuliko yote, kila aliyokuwa na harufu ya kumunga mkono Hamadi kosa. Ubaguzi uliofanyika na chuki, wallahi CCM kumbe bora wajombe chumvi kwetu. CCM wajombe chumvi ACT. Hasama bwana, wewe mtu wa Masudi eh? Kuna watu mkutano mkuu mara zote wanachukuliwa hapa wanakwenda huko, ni kawaida. Wale wote wa Hamad Masoud wote nakwambia tena wakatolewa, watu wakapiga kelele, mbona mnafanya hivi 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 hivi, ndo hosko hosko. Wakapatikana wale watatu wakaenda huko. Ni haya mambo wasikia tu, wallahi hasama na chuki na jeuri iliyoko. Tumekwenda kwa mkutano mkuu, kamati kuu hamkuweko, mimi nilikuweko. Hotuba tunaanza secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, halafu mkutano mkuu. Kwa hivyo hata hizi ripoti hizi zinajadiliwa, wagombea wakajadiliwa kuanzia huko. Tumo katika kamati kuu, nakwambia tena niko hivi make baadaye nilitolewa hotuba ya KC. Ndugu Zito, bwana uwe na moyo bwana, bwana uwe na moyo bwana, sio moyo wa nyama wala wajiwe au dongo, wa almasi, the hardest.
Almasi ndo kitu kigumu kuliko vyote duniani, uwe na moyo ule. Lakini Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa na subira, stahamala, nikasema haya, twendeni hivyo hivyo tu. Unafika mahali anazungumza maneno unaona kiza. Wagombea wanajadiliwa basi. Wakati wa hotuba nilikuweko, nakwambia tena, wakati wa hotuba nilikuweko, lakini ile hotuba ilinitosha. Kampeni 150% pro Duni. Yeye hakuwepo kwa sababu alikuwa ni mwanachama kawaida baada ya kujiuzulu. Madongo nakwambia yanao, sijui alikuwa kitu gani. Wengine wananitazama, nikiwatazamia wanainamia chini. Mimi nikatolewa kujadiliwa. Pao uliwapo nyoka hapakosi wembezi. Kuna watu mimi mle ni rafiki zangu, ni jamaa zangu, wakaniambia mengine hatukwambii bosi, mengine hatukwambii bwana. Yaani nilidhalilishwa excessively, nasema tena. Basi tumekwenda. Kwa ufupi, na I want just to prove kwamba yaliyofanywa ni mengi, lakini mtu asijesema Hamadi, maana ndo maana loko Hamadi kakosa uwenyekiti, kwa hivyo kanuna kasusa, akatuharibia chama, ni msaliti, kashanunuliwa hivi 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 hivi. Mie sisemi sinunuliki, nakwambia tena, duniani kote hakuna soko la bei. Kila mmoja ana price tag. Kuna watu unanunua kwa shilingi 10,000 tu yatosha. Kuna mtu dafu tu. Kuna mwingine hata kwa milioni 100, pengine hata milioni 300. Kuna mwingine ukimpa bilioni 10 ataka 20. Kwa hivyo kila mtu ana price tag. Asikudanganya mtu. Mie bei yangu bado haijafika. Bei haijafika. Juzi 2017 tuna mgogoro na Lipumba. Kaja mtu nyumbani kwangu, rafiki yangu mkubwa huyo, CCM. Wala urafiki hakuanza jana. Tangu shule akanijia akaniambia, bosi nakuja. Haya, nimetumwa na wakubwa. Hakuwataja. Kama atakufanya utapeli au vipi sijui mie. Kanambia bwana, wakubwa wanasema hivi, utake utakacho. Utake utakacho. Ta kidogo tukazungumza pale nyumbani kwangu. Nikaitwa. Akaja mtoto pale, baba, mama akuita. Haya. Nikamwambia bosi subiri kidogo. Nilipofika kule, marehemu mke wangu ananiambia kuna iona hiyo mita. Mwana unit hizi? Na bosi tuka nishachoka mie. Tukafanya hiyo oven hiyo sijui magani ile ya umeme ile. Unga ushakandwa, hayo unit mbili za nini? Narudi pale nikameshasikia. Nikamwomba rafiki yangu. Bosi twazungumza, una 20,000 hapo. Akanipa 20,000, nikatuma watoto wakaenda kununua umeme wakaja katia pale. Ananambia huna mpaka, mabosi wanasema utake utakacho. Ili vipi? Hataki makubwa. Utoke tu kwa uliko. Huko uliko utoke uje huku CCM. Nikamwambia nikikupa jawabu utakwenda kuambia we nitakacho mie. Kwa nini na mimi wamenituma? Nikamwambia mimi nataka mamlaka kamili, Zanzibar yenye mamlaka kamili. Sitaki zaidi ya hiyo. Bwana usema maskhara bwana, unajua mimi nitapata. Nikamwambia kama hujapata upate. Hilo ndo jawabu. Mie tatizo lenu ni kwamba hamnijui. Hilo tu ndio mkopata tabu. Mnapata tabu ya bure. Mimi ninachotaka ni Zanzibar yenye mamlaka kamili. Basi tukaishia hapo, akaenda zake. Sasa jinai niliyoifanya jamani, jinai niliyoifanya ni mie kugombea wenyekiti. Kumbe watu wana mtu wao. Hakuna demokrasi, hakuna katiba, hakuna chochote, mpaka kanuni zilibadilishwa. Wewe umeona wapi? Nafasi kama ya mwenyekiti wa taifa ukaambiwa unapa only 24 hours za kufanya kampeni. Unateuliwa tarehe 28, unachaguliwa tarehe 29. Less than hata 24 hours. Na kabla hapo ilikuwa haiko hivyo.
Ulikuwa na muda kutosha kufanya kampeni. Kumbe washafanya mambo yao, mtu wao iliyo hivi hivi haponi. Hasa kwanza nikwambieni, mimi nilikuwa sishindani na Juma Duni. Mimi nilikuwa nashindana na uongozi wote wa juu, aliyemo na sikuwemo, watajua na wenyewe. Kwa hivyo ukisema kwamba Juma Duni kanishinda hivi hivi, amina kucheka tu. Hujui jambo ati. Hujui kitu. Haya, mimi nitashinda na entire system. Tumefanya sisi uchaguzi kama ule. Maalim Seif marehemu na Maganja sijui na watatu. Hatujaona bouncer. Mara hii walileta mabouncer bwana. Wana tatu humu na mafulana meusi. Mimi nimepiga nao picha. Mheshimiwa bwana, njoo tupige picha. Tangu lini? Tena mnasema ni mkutano mkuu kwa hisani ya wanachama. Kumbe wanachama watakaangiwa mafuta yao. Huyu Bastola mwaijua au mwaisikia tu? Ningempa nafasi akasema lakini simpi. Watu wamepigwa nyanga nyanga bwana. Manake uchaguzi kwa haki na huru ili hauja. Mimi transparency katika ACT. ACT, Alliance for Change and Transparency. Transparency nimeiona. Transparency nimeiona bwana. Na change nimeiona. Na alliance nimeiona. Alliance ya Zitto na wapambe wake pro Duni. No problem. Kwa hivyo mimi jamani nimefanya jinai na nilifanya makusudi. Mimi nimevumilia jamani, kusema sara. Mimi nina moyo mgumu jamani. Mambo ambayo yakifanyika ya kunidhalilisha. Ezifu mesi mwanachama wao. Ezifu mesi kiongozi wa kitaifa. Njuma kamati kuu. Nimevumilia kupita kiasi. Nakwambia ni kweli kweli. Nimevumilia kupita kiasi. Tushamaliza mkutano mkuu. Mimi niko katika mkutano mkuu, matokeo yashatoka. Na kabla hapo tumekaa babu hapa, mimi hapa, Omo hapa, makamu wa kwanza. Meza yetu ilikuwa mwisho ni pale kwangu, huko unakaa tu kwenye kiti. Kwa hivyo mie nilikuwa mwisho kwenye ile meza. Nilikuwa na kofia nimepewa ya mkutano mkuu. Hatujenda kujieleza. Ile kofia nikaiweka hapa. Tunaangalia, tunazungumza hivi hivi, wallahi alazim, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Juu ya kofia kuna a golden pen, kalamu ya dhahabu. Nikamuuliza babu, kalamu yako? Ah, si yangu mimi hiyo. Sawa. Na mimi si yangu, mimi sija kalamu ile ati. Sikumuuliza Omo kwa sababu ni mbali sana. Maana mimi sija mazima kitu wala kofia sikuiweka hapa, alafu nikaichukua nikaiweka hapo. Sasa nikasema la, lakini swala za usiku bwana, nahimiza swala za usiku bwana. Mimi siku ile bwana sikulala bwana. Niamba kursi 444 mtawalia. Na kila 100 rakataini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akanipa uwezo kafanya. Ile kalamu, ile kofia, nikasema hapa nikafanya kitu kama hichi. Kiujanja ujanja, lakini kofia ile kalamu iko hapo ikaanguka. Ilipoanguka sasa, basi kapita mtu hapo akaiokota kofia akaiweka. Kofia akaiweka. Ile kalamu sio alikuwa hakuiona, lakini ikabaki pale chini. Mungu mkubwa bana. Mwenyezi Mungu mkubwa. Eti walikusudia mimi nikiitwa pande kujieleza iwe po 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 po, alafu nizomewe. Mungu mkubwa, ndio maana akaitwa Mwenyezi Mungu. Mimi amenikuta jamani, cheni masala. Yamenikuta. Tushamaliza result na mimi nikasema Hapa stoki hapa. Nimeapa. Nimeanza mpaka niamalize. Basi mkutano umeahirishwa. Natoka. Sijui niwaambie au siwaambie. Kuna kiongozi wa kitaifa ananiambia, umeona eh? Umemtoa mkeo upate mwenyekiti. Mkeo kenda na mwenyekiti huna. Mimi mke wangu alikufa kwa corona tarehe 22 Septemba. Dada yake baba mmoja mama mmoja alikufa kwa corona tarehe 1 Septemba. Difference ya 3 weeks. Hawi mke wangu mimi namtoa nipate mwenyekiti, yule dada yake au ndiye ambaye nitoa wawili. Angalia, bwana, nimedhalilishwa mie na mjukuu wangu Uingereza. Pia wote ndio. Yaani kuna kejeli, kuna dharau haijawahi kutokea. Nakwambieni. Nakwambieni tena na tena. Hamu ya jui. Adhabu ya kaburi aijuae maiti. Nishatumikia sana chama na kila kitu. Miaka 30 si kidogo. Tuliingia kwenye siasa kila mtu kwa hiari yake, hakuna mmoja alipwaye. Nilipokuwa nagombea, wale wafuasi wangu niliwaita kama wanangu nawahusia. Kwa hali inavyokwenda, nikiwa mwenyekiti ni balaa, nisipokuwa mwenyekiti ni balaa mara mbili. Unakuwaje mwenyekiti katika hali hiyo? Nakwambieni, wote waliokuzunguka wanakuona kama tumbili tu, ndegere tu, punda tu. Nakwambieni, nakuulizeni, unakuwaje mwenyekiti peke yako? Kwa hivyo hili Mwenyezi Mungu alifanya, nasema tena, mimi nasema alhamdulillah rabbil alamin. Nikaambia nisipokuwa mwenyekiti, lakini kwa mwenyekiti hivyo hivyo, hamtateswa, hamtadharauliwa, hamtakejeliwa. Nisipokuwa mwenyekiti mumeumia. Treatment ambayo nitapata mie ndio mtakayopata nyie. Mtadhalilishwa, mtakejeliwa, mtatukanwa katika mazingira hayo. Kwa hivyo jamani, nisameheni sana, sikuingia humu kwa nia mbaya. Naingia humu akatwambia wacha twende, wacha twende. Kwa hivyo naja kwenye conclusion. Mie sijashindana na Juma Duni. Sijashindana na nani? Juma Duni. Unanisikia hivyo? Nilishindana na uongozi wote wa juu wa taifa. Kwa hivyo hapa hapa na kushindwa. Ingekuwa nashinda Juma Duni, ningesema kweli kanishinda au na mimi nimetoa ahadi kabisa kwamba nikishindwa basi nitampongeza na kumkumbatia aliyeshinda. Nitoa ahadi hiyo mimi. Yaani niliyofanya pale na kumbe tena ni ukomavu wa kisiasa. Mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Manake kama na malalamiko nikamshtaki nani? Nikalalamikwa nani? Unajua sisi kafu ulikuwa hatuendi mahakamani kwa sababu gani? Unakwenda mahakamani kumshtaki CCM, kupoteza wakati na pesa. Kaka, si huna akili wewe. Na ndio maana sisi hatuendi mahakamani tulipokuwa kafu. Mimi hata ningekuwa na malalamiko gani? Na mimi nimekaa siku zote hizo sijasema hata. Kila mtu asema Hamadi hivi, ama hivi, jeuri mbona hasemi hivi, hivi kanunuliwa hivi. Mimi I'm a politician, many engineer, lakini 30 years in politics. Na tena in politics under the supervision of Marehemu Maalim Seif.
Me, I was pet Maalim Seif. Kanichukua safari ule, hajamchukua mtu yoyote. Na kuna mambo kanambia yakitoka haya ukamata wewe, mpaka amefariki yule. Ikafika wakati chuki iliyojengwa, akaniita mwenyewe Maalim Hamadi, wimbi kubwa, wimbi. Kwa hivyo hebu tufanye strategy mpaka nikuite ndio uje hapa. Anaambia mwenyewe hivyo, watakumaliza hawa kama alivyomaliza yeye. Ndio Maalim kenda Komoro na watu karibu na uchaguzi, akaenda kule hivi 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 hivi, akarudi hapa na fimbo hii. Watu wana ghazali zao, tumeitwa, mwambieni Maalim Seif twampenda kupita kiasi. Wakatuambia kule kwenye kitako cha ile fimbo ile kuna kitu kama screw, fanya mpango wote ile fimbo muipate, mu unscrew, kuna kitu kama peremendi. Basi hivyo ikapatikana fimbo kweli bwana, kuna kiperemendi kama kile cha nini zile, kama vile maiti yanavyofungwa, ikachopolewa pale, alafu hana habari mwenyewe, ikachukuliwa ikapelekwa kwa huyo jamaa alituambia. Yeye hakwenda huko, ni watu tu na falaki zao na uwezo wao Qurani. Akasema sasa alhamdulillah, mimi maalim, kama ni kufika, kama ni kufa atakufa kwa zake. Ilikuwa wanamdogosha kidogo kidogo kidogo, wanambindua kidogo kidogo. Sasa mimi Hamad Masoud Hamadi, si kwa sababu nimekosa mwenyekiti. Mimi sikuwa mwenyekiti. Mimi sikuwa mwenyekiti, na nimesema pale mimi si mwenyekiti. Kwa hivyo ikitokea si mwenyekiti, the same, naluzi kitu gani? Mimi yanayonifanya nikwambieni haya ni kwamba nimeserve kwenye politics for 30 years. Wenzangu wote nimewatajia hapa wamenyanyua mikono, nami ninyanyua mikono. Na mimi kama mnasema Hamadi wa nini, wako watu wanasema tutampata lini? Na offers 8, offers 8, kila mtu amtafuta Hamad Masoud. Wengine wananiambia hivi hivi, Hamadi, tuko tayari ku restructure chama chetu, njoo huku. Wanajua. Jana kuna mmoja ananipigia simu ananiambia umehold the whole politics ya Tanzania sasa hivi, sio Zanzibar. Sasa hivi unashikilia siasa za Tanzania. Haiwezekani. Vyama vinane vyote vya kutaka wewe. Kwa lipi? Wanasema wewe ni potential. Hata kuja peke yako njo tu. Njo peke yako tu. Mimi alipotokea haya kule Kangagani, mtu bwana aitwa kwao. Mimi ni mtu wa Kangagani. Wale walipoelezwa, sijawaeleza mie, hasha lillahi. Na kwa mkutano mkuu walikuweko watu, wakaja kaeleza iliyompata kaka yenu, ndugu yenu, mwenenu ni haya. Wakasema kabla hajaja yeye, kuanzia leo sie sisi na ACT bye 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 bye. Juzi Jumapili uongozi karibu wote wa jimbo la Ole wamesema bye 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 bye. Mimi si msaliti bwana. Mimi nakwenda na wenzangu wale. Waacha baki hao hao wakangana na Ole. Na mimi nitakuwa naongeza nambari. Nasema hivi, kuanzia leo. Kuanzia mimi si mjumbe kamati kuu ya ACT na wala si mwanachama tena wa ACT.
Nasema tena, kama wanasema Hamadi wa nini, wengine wanasema tutampata lini? Wala msiniulize hapa na kwenda wapi, sina ndapo. Wacha nitulie, nitafakari. Simwambii mtu yote miatoke. Wameingia kwenye politics kwa hiari yao, waache kwa hiari yao. Nataka ACT waendelee na transparency yao na alliance yao. Ningekuweko marehemu nisingeweza kuthubutu haya. Sasa ng'ombe haina mchunga. Asanteni sana.
Sasa Sudi kwa Mheshimiwa Hamadi, karibuni. Karibu, jitambulishe jina na chombo unachotoka.
Haina nayo. Haya, andika basi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante. Naitwa Salum Mvua, inaandika gazeti la Mwangaza ambalo awali lilikuwa kutoka kila Jumatatu, lakini kuanzia wiki hii linatoka kila Alhamisi. Ni kwa maswali machache, mojawapo likiwa kwanza, pamoja na yote uliotueleza mheshimiwa na yanayotokea yanayojiri ndani ya ACT, lakini yawezekana huu mchakato pia umeanza huko huko mlikotokea. Kwa nini? Pamoja na kwa sababu nyingi umezieleza kwamba umesema leo, lakini sio kwa sababu ya kushindwa. Umesema kwa sababu uchukue uamuzi kwa umeshindwa, lakini imetokea kwa sadfa mpaka umeshindwa ndio umesema. Na swali jingine inasemekana ni tetesi, pengine wewe utathibitisha kama utaona itakupendeza, maana lugha za siku hizi, kwamba ulipigania au uligombea uwenyekiti ukafikiri au kwa kuchukulia kwamba ni nafasi nzuri pia ya kujiandaa na 2025. Hilo swali linazungumzwa mpaka kwenye mitandao, nasema labda wewe ndio ututhibitishia hapa kwamba pia una nia ya kugombea urais wa Zanzibar mwaka 2025 ukiwa katika ACT kabla hujachukua uamuzi wa leo. Na kama si kweli utatuambia, lakini wewe ndo msemaji, kwa sababu yanasema mengi kama ulivyosema. Ni hayo tu.
Tutachukua mmoja moja au tuchukue, kuna mwingine na swali?
Na yupo.
Karibu.
Kwa majina naitwa Alsef, natokea BM Swahili. Alsef natokea BM Swahili.
Ali Sefu.
Haya yaliyojiri hapa tuliyosikia, labda nyuma hakukuwa na vikao ambavyo nyinyi labda mlikaa kutafuta suluhu ya hili, au ni maamuzi tu kwa binafsi umeamua kuwachukua
Vikao kutoka wapi labda?
kwenye ACT
Baada ya uchaguzi kabla.
baada ya uchaguzi? Katika harakati za uchaguzi zile hakukuwa na vikao katika ulizungumza hili?
Mwingine, waandishi wa habari, lakini tunataka. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Salim Mubarak Saleh, ni mwandishi wa habari kutoka redio ya Sahiba FM, kadhalika pia online TV inaitwa Pena TV. Mheshimiwa, kabla ya kuingia kwenye chama cha ACT Wazalendo ulitokea chama cha Wananchi CUF na umeelezea vitu vingi ambavyo umepitia na mafanikio makubwa yakiwemo masuala haya ya umeme ambao umefika Pemba. Baada ya CUF kuwa na mgogoro, umeondoka na wenzako pia ukawataja baadhi ya viongozi akiwemo Mazrui, umeingia ACT Wazalendo. Unatoka ACT Wazalendo, upo nyumbani, thamani yako bado haijafikia kununuliwa. Na ikitokezea umeenda chama chengine ama tu kuondoka hapa ACT kuwepo nyumbani, kwa mwanasiasa hii haina athari yoyote na tafsiri kwa wanao kufuatilia, na maanisha wananchi ambao wanafuatilia kazi zako. Asante.
Asante sana. Tunaomba tuyajibu hayo kwanza.
Malize kabisa.
Kuna mwingine? Karibu, karibu. Karibu karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Thabit Magari, mwandishi wa habari wa Clouds TV. Swali langu ni dogo. Msimamo wake wa kujiondoa ndani ya chama cha ACT Wazalendo.
Naomba utulivu kidogo samani, tusikilizane.
Nilikuwa nataka nijue ufafanuzi kidogo kuhusiana na msimamo wake wa kujiondoa ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Je, ni solution ya hali yote ambayo ilotokea au yote alifanyiwa yeye? Ni hayo.
Rudia.
Msimamo wake wa kujiondoa, yaani kujiondoa kwake yeye ni solution ya yale yaliyotokea ndani ya chama.
Kwanza niwashukuru sana. Niwashukuru sana wale ambao wameuliza maswali yao, ni maswali ya msingi kabisa na wana haki hiyo. Nianze na Sheikh Thabit wa Clouds. Msimamo wa kujiondoa katika ACT ni suluhisho, ni solution ya hayo ambayo yametokea? Si solution. Mimi kujiondoa kwenye ACT si solution ya yaliyotokea. Tabia haina daktari. Tabia haina daktari. As far as kuna watu ambao wana nia hiyo, yoyote watamfanyia kuliko haya. Sasa halahala ujitina, mimi nimeeleza haya ili mjue kwamba kama mimi nafanywa hivi, au wengine watafanywaje. Mimi nimekimbia kamba kabla ya ng'ombe. Nimekimbia kamba kabla ya ng'ombe. Sheikh Thabit wa Clouds hilo. Sheikh Salim Baruk nilikuwa kafu ACT. Je, kwenda chama kingine kuna athari yote? Mimi nasema siasa kwa kweli si ibada, lakini ni kama ulevi. Miaka 30 katika siasa, naweza nikasema hata wale wanaovuta unga wale wakitaka kuacha basi wanawekwa kwenye sober houses. Kwa hiyo athari ya kutoka mimi kuingia chama kingine, kama nitaingia, mimi sioni kwamba kuna athari hasa kwangu. Mwanasiasa kusemwa, kutukanwa, kufanya hivi ni mbolea, lakini unafika mahali unadhalilishwa, unakejeliwa, halafu watu hao hao uendelee nao. Kama nimeamua kwenda popote, nitatafuta mahali ambapo kuna heshima zake, nidhamu zake, utu wake na thamani ya mtu. Kama demokrasi inaonekana demokrasi, kama kuna haki inaonekana kuna haki, lakini huwezi ukasema we you are democratic, kumbe we ni katika dikteta wa hali ya juu. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo kabisa. Sheikh Ali Seif ndiye Mswahili, vikao vya suluhu baada ya haya. Mimi tangu yatokee haya, sijakuwa na kikao chochote cha suluhu, lakini nikwambieni, nimepigwa simu na askofu simtaji, padri simtaji, wachungaji wawili siwataji, na kuna shekhe alitumwa, huyo tumezungumza kwa simu. Nilipomweleza na kaambiwa aje au na mimi, kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, namstahi sana. Kwa hivyo akiniambia jambo basi ibidi nimsikilize. Akanieleza we, nikamweleza yangu. Ananambia wachelewa kutoka. Anambia mimi nimetumwa na wenzangu nije tena kutoka Pemba na comment tena. Haya unayoeleza kama ni kweli, baba achelewa kutoka. Kwa hivyo hakuna suluhu yote, wala sitaki suluhu, maana nishatoka. Sheikh Salim Vuai, kwa nini nasema haya? Baada ya kutokea aliyotokea, baada ya kushindwa. Mimi nakwambieni tangu mwanzo hanajua mimi vita vyangu, mimi ni Simba, hata siku moja sili mnyama mfu. Nimesema haya niatie mwisho. Ukiyakata katikati haya hutapata conclusion. Nilikuwa nasubiri ushahidi wa Kinyamwezi. Nilikuwa nasubiri ushahidi wa Kinyamwezi na nimeupata. Na ndio maana leo naamua haya.
Ningeacha katikati, ungesema ungesubiri hadi mkutano mkuu bado hivi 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 hivi, mungenilaumu mwenyewe na mngenikosoa. Nimefanya the right decision at the right time. Kujiandaa na urais, kugombea urais. Mimi mambo mengi nasemewa, mimi mwenyewe siyajui. Moja ni hilo kwamba mie ilikuwa najiandaa kugombea urais wa 25. Mie ni astaghfirullah astaghfirullah, ni Mungu najuaje? Ililo kichwani kwangu sijui. Mie nakwambieni tena, wenzetu katika ziara zao baada ya Maalim Seif kufariki ili kuleta umoja hivi, walikuwa wanasema kwa kujindi kwamba kiongozi ni yule ambaye anatosheka, anaridhika, kwa mdomo mpana bwana, mwenye kinaa, kwamba hizo ndio zilikuwa talents za Maalim Seif. Kwa hivyo jamani, tuwe na kinaa, turidhike, tufanye hivi. Leo mtu asema hayo afanya kuliko yale. Kwani makamu wa wenyekiti ni mdogo? Vikao vyote unaingia. Hivyo sababu kwamba mie nataka najiuzulu umakamo ili niwe mwenyekiti. Shame. Shame. Makamu mwenyekiti ni kikao gani haingii? Zanzibar ilikuwa very stable. Maalim Seif mwenyekiti, Babu makamu mwenyekiti. Hakukuwa na aina yote hata ufa. Leo waliosababisha haya mnawaacha, mnamwacha mchuma tambuu, mwamkamata mfaki nsiguu. Tafuteni kwa nini mkajikwaa, msitafute kwa nini tumeangukia pale. Sitaki kuhukumiwa kwa kosa la mtu, na nachukua fursa hii, mimi nishaachana nao, nao waniache. Sitaki bugudha, sitaki kero, sitaki bugudha, sitaki kero. Wamo wengine nawaona manake umefanya kiburi, umefanya hivi, umefanya hivi, wewe hujijui. Wewe unamwambia mwenzako anatongo, wewe jicho lote linaoza. Majani yataendelea kudondoka
Sadakta.
Sadakta.
Mtu unaenda mako
na tunayaokota. Mti una maka, mti unakwenda zake wapi? Maka. Wacha majani makavu ondoke.
yangu.
Wewe umekota nduba ndani yake, watu wamepigwa, wana marisasi, wana madeni, wamekufa.
Wamekufa.
Nakushukuruni sana jamani.
Asante. Nawashukuruni sana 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 sana.
Naitwa Amina Rashid Salim, nakaa Shauri Moyo, jimbo la Shauri Moyo. Nilikuwa katibu wa tawi la Shauri Moyo ACT Wazalendo. Niliwahi kugombea uwakilishi jimbo la Shauri Moyo kutoka CUF 2015 na 2020 kwa kupitia ACT. Ni mjumbe wa kamati ya uongozi ya jimbo, pia ni kiongozi wa jimbo nafasi ya wanawake. Niko kwenye kamati nilikuwa kwenye kamati ya uhamasishaji taifa ya ACT Wazalendo, nilitoka nayo kwenye CUF nikaingia nayo ACT Wazalendo. Kwa sasa mimi tarehe 30 nilivua nafasi yangu ya ukatibu nikiwa kwa Mlimani City. Baada ya matukio yote yaliyotokea Mlimani City, niliamua kujivua kwenye chama rasmi tarehe 30 nini Januari.
Tumesikia hotuba ya Hamadi Masudi ambaye alikuwa ni miongoni mwa wagombea nafasi ya uwenyekiti kichama, lakini pia tumemsikia naye amejivua nafasi ya ukatibu katika kamati ya nafasi ya mjumbe wa kamati ya chama cha ACT Wazalendo. Nawe pia labda katika hili una maono gani? Kwa sababu pia umezungumzia kwamba umetoka kutokana na chanzo cha namna mchakato wa uchaguzi ulivyofanyika. Kwa mantiki hiyo basi maoni na mazungumzo ya Hamad Masoud, wewe nawe umeyatazamaje?
Asante. Mimi kwa sababu na mimi ni mwanasiasa, mimi nimeanza siasa tangu 92. Kwa hiyo kama alivyozungumza mwenyewe kwamba kudhalilishwa, kutukanwa ni jambo la kawaida kwenye siasa, ila kuna kipindi unafikia hadi unasema basi. Kwa hiyo maamuzi aliyotoa Mwalimu Hamad Masoud ni mimi namsupport, ni right, kutokana na tulivyodhalilishwa sana, tumetukanwa mpaka matusi ya nguoni, tumetishiwa amani zetu. Sisi tumekwenda kama timu engineer kwenye mkutano mkuu, lakini baada ya kufika kule kwamba ikawa kama sisi sio ACT, labda ni watu kikundi tu tumekwenda, wakati sisi tunajulikana, sisi tumetoka kwenye CUF tumekwenda ACT. Ni mtaji ambao tulimpelekea Zitto. Kwa ufupi, Zitto alikuwa hana chama, sisi ndio tumekizalisha kile chama. Lakini baada ya kufika kule kudhalilishwa, tena unadhalilishwa, hudhalilishwi na mtu wa bara, unadhalilishwa na yule ambaye unatoka naye huku ndani ya ofisi moja. Kwa hiyo kwa mimi maoni yangu nahisi ni bora alivyoamua hivyo Mwalimu Hamadi, tukae pembeni na inshallah tutatizama mbele wapi tunaelekea.
Inatajwa kwamba mlipewa chochote kwa maana ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasimamia hili ili kupata ushindi. Jambo hili unalizungumziaje kama mwananchi?
Mimi nalizungumzia ili upande wa engineer. Engineer ni Hamad Masoud, kwamba sisi tuliotoka hapa Unguja kwenda kufanya kazi ya engineer tulikwenda kiuzalendo, kujitolea, hatukulipwa hata senti. Kila mmoja alifikia kwao, kula kwao, kulala kwao. Tulikutana kwa ajili ya kazi tu Mlimani City. Hakuna aliyepewa hata senti, yeye mwenyewe Mwalimu Hamadi kama alivyozungumza kwamba yeye ana deni lake, hawezi kutufadhili sisi tena, ana deni ambalo halijalipwa hospitali la mke wake marehemu. Kwa hiyo si rahisi kwamba atatuhudumia sisi aache ile deni la serikali. Hicho kitu ni uongo, hizo ni publish na ndo propaganda ambazo zimeenezwa kwamba tulipewa pesa. Sisi hatukupewa pesa, tumekwenda kwa kujitegemea, tumerudi kwa kujitegemea.
Asante sana. Asante. Okay, tuanze jina.
Mimi naitwa Nadhira Ali Haji, ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutoka Chama cha Wananchi CUF, lakini ni mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria taifa kutoka chama cha CUF. Kwa kweli ni hatua moja ambayo ya kupigiwa mfano, na mara nyingi kama mwenyewe nashukuru kwamba kagusia kwamba demokrasia kwa kweli iko katika chama chetu cha Wananchi CUF. Na kama ulikuwa wewe ni shuhuda, Mheshimiwa Hamadi mara kwa mara alivyojaribu kuizungumza CUF, ulikuwa unamuona jinsi gani anavyotoa huzuni, anaonesha huzuni na uchungu mkubwa kuhusu chama chake cha Wananchi CUF. Kwa hiyo kuondoka kwake kwenye chama cha ACT ambacho anasema aliyoyakuta kule tofauti na haya ambayo yalikuweko huko, vile vile yeye naamini kwamba kajifunza na wengine naamini kwamba wamejifunza kwamba chama chochote kile kinatakiwa kiwe na haki pamoja na demokrasia ambayo kwa ukweli tunajisifia kwa Tanzania nzima kwamba chama cha Wananchi CUF ndio chama ambacho kinayo demokrasia pekee. Kwa hiyo mimi napongeza, lakini ningeomba tu kwa Mheshimiwa Hamadi kwamba sasa ni wakati wa kurudi nyumbani na kuendeleza yale mapambano ambayo walituahidi huko nyuma. Sisi tumeingia kwenye CUF tulikuwa wadogo sana mpaka tumekuwa. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Hamad Masoud kwamba arudi nyumbani. Tusameheane yaliyopita yamepita, lakini aje sasa tuendeleze pale ambapo Wazanzibari walikusudia kwamba hapa ndio watafika, na ni kuhakikisha kwamba tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hapana, kwa sababu nimeona katika mitandao na tukaamua tuje, hatuna chuki sisi. Yeah. Asante mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Ali Muhammad Khamisi. Mimi nilikuwa kaimu mwenyekiti mkoa Magharibi B, nilikuwa pia katika jimbo, nilikuwa afisa wa uenezi na tawi nilikuwa mjumbe, lakini nafasi hizo zote za chama nimezitoa kwa sababu baada ya kutokea hii kadhia ambayo tuliofanyiwa katika Mlimani City kule, tukaonekana kama sisi sio wanachama wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi nimejiuzulu rasmi na sasa hivi ni mtu wa kawaida.
Baada ya kujiuzulu unategemea kuelekea upande upi?
Baada ya kujiuzulu tunasubiri Engineer Hamad Masoud atakapotuelekeza. Yeye ndio kiongozi wetu ambaye atatuelekeza wapi twende na sisi tutakwenda.
Unaonaje ukafuata akili yako itakokutuma katika chama badala ya kufuata mtu?
Unajua akili ukweli unaweza kufuata akili yako, lakini lazima uwe na kiongozi. Hiyo akili bila kuwa na kiongozi huwezi ukafuata mwingine, unaweza kuporomoka. Kwa hiyo tumejiaminisha kwamba Hamad Masoud yeye ndio kiongozi wetu kama alivyokuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Tulikuwa tukimfuata yeye na huyu tunamfuata.
Mimi naitwa Ngwali Sale Ngwali, natamka rasmi kujiuzulu katika wanachama wa ACT Wazalendo. Pia natamka rasmi kujiuzulu kama katibu wa jimbo wa Ngome ya Wazee. Pia natamka rasmi kujiuzulu kuwa ni katibu wa tawi la Kiembe Samaki Milimani kama katibu wa tawi.
Kwa nini umejiuzulu?
Naona koti linanibana, kwa hivyo nahisi bora nilivue. Na mwanamke kwa hamuelewani unamwacha, unatafuta mwingine.
Nani mwanamke ambaye umemaanisha hapa?
Bado ndio sasa hivi nimeacha, natafuta sasa hivi yupi nitaweza kumwoa.
Sawa, tuangalie upande wa hili swala ambalo limejitokeza la Hamad Masoud kujiuzulu nafasi ya tunasema mjumbe wa kamati kichama. Hili wewe umelipokeaje?
Mimi nilipokea kwa furaha kwamba ni choice yake ya kuweza kujiuzulu, na kama alivyoeleza, kama aliofanyiwa si mazuri, kwa hivyo hata akawemo katika hiyo nafasi ya kamati kuu akawa ni mjumbe wa chama cha ACT, itakuwa yuko vile vile, hatojihisi kama yuko katika furaha au uongozi wake hatohisi kwamba yuko katika furaha katika uongozi wake.
Wewe ulijua jua vipi kama mchakato wa uchaguzi umekwenda ndivyo sivyo?
Baada ya kusikia wajumbe waliorudi katika mikutano wanaeleza kama uchaguzi ulikuwa na ndivyo sivyo.
Na nilikusikia kauli kwamba ukisema katika siasa hizo imeshakumbwa na mambo mengi ikiwemo hata masuala ya kuchukuliwa mtu. Unasema hayo.
Hapana, lile ni mtu ambaye siwezi kumtaja.
Lakini limeshawahi
Haliwezi kutokea, lakini ni mtu ulikuwa siwezi kumtaja.
si wewe mwenyewe.
Si mimi mwenyewe.
Jina lako?
Sikamata. Asante. Jina naitwa Shafaki.
Ashafaki ni mwanachama chama gani?
Mie kwa kweli ni mpenzi wa ACT Wazalendo.
Ni mpenzi wa ACT Wazalendo. Umehudhuria katika kikao cha Hamad Masoud ambaye amejengua nafasi ambazo alikuwepo mara baada ya uchaguzi kufanyika kichama. Umesikia hotuba yake, labda wewe msimamo wako uko wapi baada ya hotuba ya Hamad Masoud?
Kusema kweli mie nimehudhuria hichi kikao cha kujiteua katika hichi chama, lakini hata nilihudhuria katika uchaguzi wenyewe haswa. Unafahamu eh? Sasa kusema kweli mimi niliuona ule, nilishuhudia ule uchaguzi haukutendeka haki hata kidogo. Ushanifahamu eh? Yaani uchaguzi kuna mabonsa, sijui kuna mashaka gani yako pale. Halafu uchaguzi wenyewe ulikuwa yani uko tafrani tafrani kusema kweli. Unaona? Kwa hiyo mimi binafsi yangu sikupendelea.
Msimamo wako uko wapi sasa wakati wewe bado ni mwanachama wa ACT Wazalendo?
Mimi msimamo wangu ni kumfuata yule kiongozi wangu. Yaani kiongozi wangu alipo na mimi ndio nilipo.
Bado kada hujairejesha?
Mimi kadi sijarejesha, lakini nitarejesha muda wote kuanzia sasa hivi.
Assalamu alaikum, naitwa Salum Idrisa Musa, natokea tawi la Chukwani. Nilikuwa nimeshika nafasi mbalimbali katika hivi vyama vya siasa, hata chama kilichotuhama tulichokihama cha CUF.
Chama gani umekihama?
Cha mara kwanza tulikihama chama cha CUF, tukajiunga, tukafuata, tukashusha Tanga, tukapandisha Tanga, nikajiunga na ACT Wazalendo. Vile vile nikashika nafasi nyingi tu kwenye chama hicho, ikiwemo mwenyekiti wa vijana tawi nikajiunga wadi, mwenyekiti wa pia hiyo hiyo wa chama. Vile vile nikawa mgombea wa diwani katika wadi hii ya Mbweni.
E bwana, umehudhuria kwenye kikao hichi ambacho amekifanya Hamad Masoud na hotuba umeisikia. Wewe msimamo wako uko wapi?
Kiukweli msimamo wangu kama mimi Hasa mimi sijafurahishwa na chama cha ACT Wazalendo tangu mwongozo wake nilivyouona, hichi chama kilinipa mashaka sana, hata hapa mwanzo nikilijitafakari upya, lakini vile vile tukai baada ya busara za Maalim Seif Sharif Hamad kuwa tushushe tanga, tushushe tanga sisi Wazanzibari kwa malengo kuitakia Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa Wazanzibari wote bila kuwabagua, ushanifahamu, itikadi, dini, ushanifahamu, ila tu vyama ambavyo ndivyo vitakavyo tusimamia kuipata Zanzibar wenye mamlaka kamili pamoja na kuweka hadhi Zanzibar yake.
Anatajwa sana Maalim Seif. Kuna uwezekano mkubwa muliingia chama cha ACT Wazalendo kwa kumfuata Maalim Seif, ama tuseme kwamba baada ya Maalim Seif kufariki ndio hizi hatihati na mwongozo kwamba kwenye chama mlianza kuona hapo, ukiwa kama miongoni mwa viongozi wa vijana. Narejea kwamba inaonekana kwamba mlimfuata Maalim Seif kwa sababu hata Hamad Masoud anazungumza sana, anamgusia Maalim Seif kwa wema, lakini ukimwacha Maalim Seif viongozi wengine anawazungumzia ndivyo sivyo, na kwa maana hata hawa ndo waliopelekea mchakato kwenda ndivyo sivyo. Sasa kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wafuasi wa shusha tanga pandisha tanga kipindi Maalim yupo, na baada ya kuondoka ndio sintofahamu hii ikaanza kuingia, ama wewe ni mmoja ambaye ulipenda chama na hukupenda mtu?
Mimi ni kiukweli napenda chama na napenda maendeleo ya Zanzibar na nampenda mtu mwenye busara, yule ambaye akawaongoza watu njia bana, njia tunayotakiwa kuifuata sasa ni hii, na hekima kwa ajili ya watu wa Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar.
Inasemekana mmepewa pesa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Unasema alikaa wananchi.
Ndugu yangu, mimi sikupewa pesa, sikurubuniwa na sikuwahi kurubuniwa. Nimekuja kwa nauli yangu na nakuja kwa nauli yangu. Ushanifahamu? Napita shortcut kwenda njia za nyumbani, lakini sikutumia gari ya mtu na sikutumia, ila tu baada ya kupata mwongozo na nikafahamishwa kilichojiri bana, kuna 1 2 3. Mie dhulma siipendi. Sehemu yoyote ambayo hata katika chama changu nihisi kuna dhulma, mimi naacha. Hata katika uongozi wangu ulitokea tunachagua viongozi, lakini ilikuwa kuna dhulma ambayo inafanywa na viongozi hao, mimi ndo nilisimamia haki hiyo, kuitatua ile sehemu, kuondoa ule uovu. Lakini je, leo tunapambana na CCM, tujalie tunasema kuna dhulma, ushafahamu? Je, ndani ya vyama vyetu amezungumza kuna yale yale, kuna zile chuki, tufanye hivi. Hasema mimi bana tunachagua mtu kwa kiongozi huyu, lakini kila mmoja njaa tumbo lake, ushanifahamu? Hicho ndio kinachotuuma. Ndio maana hata wanachama ambapo unapowaambia au viongozi wengine waliokuwa hawajui, kwa sababu wanasema mkutano ulienda vizuri, lakini watu wa nje na watu picha ambao ukitizama yote inakupa bana, uchaguzi uliofanyika hauleti mantiki.
Asante.
Asante bwana.